Kifuatacho Mahaasin TV, mtazamo huru.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu,
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi izza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi izza yetu.
Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma. Kusoma wajitahidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV. Siku na wakati mwingine tena nikualike katika kipindi cha Mtazamo Huru chini ya kauli mbiu Mama Waza Sema Sikika. Mada mezani leo tunaangazia swala zima, je, utu ni akiba? Je, ni kweli utu ni akiba? Tukiamini kuwa utu ni ile hali ya kuchukua jambo kama la kwako kwa manufaa yako binafsi, lakini kama haitoshi kwa manufaa ya umma, wale ambao wanakuwa wamekuzunguka. Lakini kama tukizidi kuangazia zaidi, tunaitazama utu kama dhana ya kuthamini kila linalokuwa na manufaa kwa mtu mwingine na masala ya kutokuwa na kiburi na ziada ya hapo. Wajumbe nilioalika hapa watakwenda kufafanua mengi. Kwa niaba ya mpiga picha Othman Abdul Karim Othman, mimi ni mtangazaji wako Hilal Magege. Karibu sana.
Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, mtazamaji Mahaasin TV, fursa nyingine tena kama ambavyo nimekujuza, ninao tayari wajumbe ambao naamini ni sehemu ya wale watakaokamilisha mada. Kuhakikisha mambo yanakwenda sawa, tumemwangazia Sheikh Shahid Mohamed Zaid miongoni mwa wale waliopewa dhamana kuhakikisha dini ya Allah inakwenda mbele kwa namna moja ama nyingine, na hasa katika mkoa huu wa Mwanza amekuwa na nafasi kubwa. Sheikh Shahid, nikukaribishe katika mada yetu siku ya leo. Basi Huseni, mwalimu kitaaluma, lakini pia ni mlezi kwa namna moja ama nyingine, naye tumesema kwamba kwa mnasaba wa mada basi pia atakwenda kuakisi mada yetu. Wapo waliopewa dhamana kuhakikisha kwamba vijana wanakusanywa katika utaratibu ambao unakuwa hauna shaka yoyote. Hapa tumemwangazia mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni nafasi ya mwenyekiti wa taifa ndugu Kheri James, na binafsi sijutii kuwa naye. Kasim Riami, kijana huyu mimi namuita ni kijana japo bado umri wangu na wake ndivyo sivyo, lakini binafsi napenda nimtambue kama kijana, lakini amekuwa na nafasi kubwa kuhakikisha kwamba huku na kule anazunguka, lakini utu ameuona na thamani yake anaitambua. Karibu sana. Na mwisho ni Daktari Batenga. Haya, karibu sana Daktari kwa nafasi yako. Umekuwa na nafasi pia upande wa masala mazima ya afya ya jamii na utatupitisha huko. Mada iende sawa, utu ni nini? Uislamu umeutazamaje? Sheikh Shahid Mohamed Zaid.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Mpendwa mtazamaji, niende moja kwa moja katika swali utu ni nini? Hakika utu ni msamiati ambao tukitaja kila mmoja anaweza akawa na maana yake ambayo anaielewa. Ila pengine tunaweza tukawa na maana ambayo yatatukusanya pamoja, tukawa tumeziacha zile fikra au uelewa wetu tofauti tofauti. Wataalamu au Uislamu naweza nikasema unatazama utu kwamba ni neno ambalo linatokana, asili yake linatokana na mtu. Kwa hiyo utu au mtu mwenye utu ni mtu ambaye ni mtu aliyesimama katika mambo ya kheri. Kwa hiyo utu unajifunga katika mambo ya kheri. Kwa hiyo mtu ambaye ana utu ni mtu anasimamia mambo ya kheri, lakini ni mtu ambaye anafikisha mambo mazuri kwa watu, aidha kwa mali yake au kwa matendo yake. Na utu ni kinyume cha unyama, kwa sababu wakati mwingine wanasema wabidhidihi tatamayazul ashiya, kupitia kuelewa kinyume basi unaelewa kile kingine ambacho ni kinyume cha kitu hicho. Kwa hiyo utu ni kinyume cha unyama, na tukisema unyama nadhani hata mtazamaji wetu anaelewa Baadhi ya matendo ambayo yanatafsirika kijamii kwamba ni matendo si ya utu, ni unyama.
Bila shaka yaliyo kinyume na unyama, hapo ndio tutaweka utuo katika sehemu yetu.
Naam. Ndio.
Daktari Amiri, pia kwa mnasaba wa mada, tunatamani tuzitambue zile sifa za ziada za huyu mwenye utu, ili sasa tupate taswira nzuri ya ni wapi tunaelekea. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwanza kwa kunipatia fursa hii ya kuweza kuwa mmoja katika wachangiaji wa mada hii. Mimi siko mbali sana na alivyoweza kudadafua Sheikh Shahidi hapa kuhusiana na utu, na pengine nijaribu kulizungumzia hata kwa upande kwa mtazamo wa kiafya sasa, kwamba sisi mtu tunamtazama katika nyanja mbalimbali, tunamwangalia mtu mwili wake, unamwangalia, lakini tunaangalia akili ya mtu, lakini unaangalia pia na mazingira yanayomzunguka yule mtu. Sasa nimependa alivyozungumza kinyume cha utu ni unyama. Kwa asili ya mwanadamu ameumbwa kuwa ni mtu wa kufanya kuwatendea wenzake yale mambo yaliokuwa mazuri. Na sisi katika upande wa afya kuna vipimo tunamwangalia kwamba huyu mtu ni mtu ambaye yuko kamili kiafya na hata kiakili. Sasa ukimkuta kuna matendo ambayo mtu akiyafanya unasema kwamba huyu kashatoka kwenye utu kaingia kwenye unyama, na hizi ni dalili za ugonjwa wa akili, kwa maana kwamba hayuko sawa. Kwa hiyo matendo ya unyama ambayo yanaweza kawa pia tukasema matendo ya ukatili, sisi katika upande wa afya tunaona kwamba ni upande wa ni ugonjwa, kwamba si kitu cha kawaida kwa mwanadamu. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikazungumza hivyo habari ya utu, lakini pia naweza nikaongezea kidogo kwamba mimi pia ni mtumishi, ni mfanyakazi. Naweza pia nikaangalia utu kwa upande wa wafanyakazi wale ambao wamepewa majukumu na uwajibikaji, kwamba utu ni kwenda ziada ya kile ulichoambiwa, ulichotakiwa kufanya. Pengine nitoe mfano. Kwa mfano mimi ni daktari. Mimi wajibu wangu mimi kazini ni kuingia labda saa 1:30 mpaka saa 9:30 niondoke, na nalipwa mshahara kwa hilo. Lakini ikafika mahala nikaweka pembeni habari ya mshahara, nikaona kwamba kuna watu wanahitaji huduma yangu hata baada ya saa 9:30. Nikaamua kufanya kazi saa 10, saa 11, saa 12 bila kudai malipo ya ziada. Nikaona tu kwamba nafsi yangu nalazimika kuwahudumia wale watu. Hii pia na mimi naiona kama ni utu. Kwa hiyo naweza nikaongeza pia kwamba kwa Kiingereza tunasema going an extra mile, yani kwenda mbali ya pale ulipotakiwa kufika. Hii pia inaweza ikaingia katika sehemu ya utu.
Mtazamaji, kauli mbiu mama ni waza sema sikika. Kheri James pia ni miongoni mwa washiriki wangu. Binafsi natamani nione, je, sheria imetungwa kama wanavyosema? Kobe ya kinama mara nyingi huwa anatunga sheria. Utu ni akiba. Karibu Kheri James.
Asante. Kwanza kabisa nishukuru Mahaasin TV na kipindi hiki cha Mtazamo Huru kutupa fursa ya kushiriki kutoa mawazo yetu juu ya kile ambacho tunakiona juu ya mada ambayo imewasilishwa leo. Lakini kuhusiana na utu, uelewa wangu nadhani utu ni yale yote apaswayo kutendewa mtu. Kila jema analotakiwa kutendewa mtu ndio linatafsiri utu. Mwanadamu anastahili heshima, kumheshimu ni utu. Mwanadamu anastahili kuhurumiwa, kumhurumia ni utu. Mwanadamu anastahili kusikilizwa, kumsikiliza ni utu, kwa sababu mazingira yake ya maumbile yanataka asikilizwe, yanataka aheshimiwe, yanataka ndiyo maumbile yake. Kwa hiyo tunapomfanyia yale tunayomfanyia kwa wema, maana yake tumefanya ule utu ambao anastahili mtu kufanyiwa. Kwa mfano sisi wote tunajua kwa utu, kadri Mungu alivyomuumba mwanadamu amempa mapungufu. Kwa hiyo kumvumilia mtu ni kuonesha utu. Kwa sababu bwana ni mshenzi huyu, lakini ngoja tumvumilie tuone anaweza akarekebishika. Maana yake mmemfanyia utu wa hali ya juu sana. Lakini kuna mwingine anaweza akawa amekosea, lakini kakosea kwa kutokujua, na sisi wote tunafahamu hakuna anayejua kila kitu. Kwa hiyo kwa utu tunasema hebu tumfundishe ili akafanye vizuri zaidi. Tumemtendea utu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kwa tafsiri yangu mimi naona utu ni kumtendea wema au paswao mtu. Wema wowote tunaomtendea mtu unatafsirika kama ule ni utu kwa mtu yule, na ule unakidhi msingi wa maumbile ya mwanadamu. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema utu ni ubinadamu. Umemtendea ubinadamu. Yaani binadamu ana mambo yake ambayo kwa maumbile yake, kwa hali yake, ukimtendea umekidhi matakwa ya ubinadamu wake.
Kwa muktadha wa mada, ni kweli binadamu ni akiba?
Kwa uzoefu ulionao.
Utu ni akiba. Utu ni akiba. Ukiwahurumia watu leo wanabaki na ile huruma yako kwa muda mrefu sana. Ukiwasamehe watu leo wanabaki na ile msamaha wako kwa muda mrefu sana. Ukiwapa maji wenye kiu leo watabaki na historia kwamba kiu yetu ilikatwa na fulani muda fulani. Utu unabaki kuwa ni akiba kwa watu. Na hasa utu katika masuala yafuatayo. Kwa mfano, tunafahamu kwamba mwanadamu ili aweze kujikidhi na kuweza kujiongoza anahitaji maarifa. Ikitokea mtu akampa mtu maarifa, elimu, ile elimu inabaki ni akiba kwa yule mtu kwa muda mrefu sana, na huo ndio utu. Lakini leo tuna daktari hapa. Amekuja kijana hospitalini akiwa hajitambui anasumbuliwa na kitu gani. Lakini daktari akabaini ugonjwa, akatafuta matibabu na akamshauri namna bora ya kuenenda na matibabu, yule mtu akapona. Ule utu wa daktari unabaki kuwa ni akiba kwa huyu mtu kwamba niliugua pasina kujua ninaumwa nini, lakini daktari alinisaidia kujua ugonjwa wangu na akanitibu. Ule utu wa daktari unabaki kuwa ni akiba kwa huyu mtu. Lakini watu wamekusanyika, wako watu wengi sana, lakini wakaamua wewe uwe kiongozi wao. Ule ni utu wa hali ya juu sana. Utabaki kuwa ni akiba kwako kwamba hata pale ulipojiona wewe ni dhalili, ulipojiona wewe hufai, ulipojiona hutoshi, lakini bado watu walikuteua ama walikuchagua kuwa kiongozi wao. Akiba ya imani hii inabaki katika kumbukumbu zako. Kwa hiyo utu ni akiba. Utu ni akiba. Lakini akiba hii inaweza ikawa ni katika umma, lakini akiba hii pia inaweza ikawa baada ya wewe kuwa umeondoka katika maisha yako ya uhai. Kwa sababu kufa kupo, tunaweza tukajadili vitu vingine, lakini jambo la kufa wala hatuna haja kulijadili kwa sababu lipo automatically. Sasa huu utu unabakije kuwa ni akiba kwako? Utu tunasema unabaki kuwa ni akiba kwa sababu ni msingi wa matendo mema unaowatendea binadamu wenzako. Kwa msingi wa kuwatendea matendo mema wenzako, Mungu anayachukua matendo haya na kuyafanya kuwa ni akiba yako. Siku utakapofufuliwa wewe, katika amali zako njema ni pamoja na utu uliowatendea watu. Kwa hiyo nasema kwa haraka tu kwamba utu ni kweli unabaki kuwa ni akiba kwa watu unaowatendea, na ni akiba katika kesho yako mbele ya Mungu siku ya maulizo ya kile ulichokifanya katika ulimwengu.
Uzoefu alichofanya mfano kwa ndugu yangu Kasimu hapa, tutakuja nisikilize kwako. Kwa namna gani kutoka nje ya Tanzania kumeweza kukujenga, kuakisi maana ya mada tunayoizungumzia. Lakini Mwalimu Abasi, kama mwenye dhamana na taaluma ya wanafunzi, mwalimu anaweza kwenda mbele au ziada kama alivyosema mtaalamu wangu hapa daktari, kwamba akamchukua mwanafunzi zaidi ya mwanafunzi. Hii inakuwa na impact yoyote kwa mnasaba wa mada yetu? Karibu.
Naam, shukran ndugu mwenyekiti katika hichi kipindi. Nadhani mada ambayo ni munasaba kabisa na jamii ambayo leo inatuzunguka. Kabla sijaenda mbali katika hii mada, nadhani naweza nikasema zimepita kama siku mbili ama tatu. Hili jambo naweza nikasema limetokea katika hii swala zima la ufundishaji. Naweza nikatoa mfano mmoja katika kufundisha. Wanafunzi huwa ni watu ambao wanatofautiana hata katika mazingira. Kuna mwanafunzi mmoja alikuja shuleni kuomba ruhusa, lakini amekuja katika njia naweza nikasema ni njia ambayo sio sahihi. Alikuja amevaa nguo za nyumbani. Ina maana ikaonekana huyu mwanafunzi hana adabu. Baadhi ya watu wakasema kavaa uniform halafu ndio uje uombe ruhusa. Mimi nikamwambia hapana, hebu tumwache. Huenda huyu mtu ana jambo ambalo limemfanya mpaka anakuja kwa staili ile. Bana, mimi katika kuwaomba wazazi nyumbani ruhusa, niombeni ruhusa kwa mwalimu, nisipofika shuleni nitaadhibiwa. Wazazi wakawa wamekataa. Kwa sababu gani? Hawa wazazi wawili tayari wameingia katika ugomvi. Ina maana baba na mama hawapatani. Sasa mimi nikasema hapa kinachotakiwa kutumika hapa ni ule utu. Nikamuuliza tatizo ni nini? Akasema mwalimu, mambo ni mazito sana. Katika kuendelea kuongea, yule mtoto alianza kulia. Sasa nikasema ile kubinadamu, huyu mtu anatakiwa asikilizwe kwanza. Nikamwambia hebu nyamaza kwanza. Ukisha nyamaza, nadhani ndio tunaweza tukaendelea kufanya nini? Kuzungumza. Sasa kwa maana hiyo sasa, na kwa mnasaba wa mada nikiangalia utu, naweza nikasema utu sio kutukanana. Ina maana mtu yule kafanya kosa, ili onekane wewe umefanya ule binadamu, sio kumtukana yule mtu. Ah, wewe ni mjinga, hutakiwa kufanya hivyo. Hapana, hebu mkae naye chini mueleweshe, na huo utakuwa ndo utu. Lakini pia utu ni kusameana. Ina maana mtu kafanya kosa, samehe kwanza.
Lakini pia mnapoongea ule utu ujulikane kama ni utu. Kuna mtu mwingine kafanya kosa, mwingine anaweza akatumia nia ya kumchafua yule mtu. Unaona yule fulani kafanya jambo fulani, yaani mimi siwezi amini yule mtu anaweza kafanya mambo kama yale. Mambo yepi? Anajikuta sana anaanza kusambaza maneno ya yule mtu ambaye kiubinadamu sio jambo zuri kabisa. Kiubinadamu yatakikana mwite yule mtu, kae chini mwambie. Lakini na wewe ambaye umekosea, ili uweze kutumia utu, kubali juu ile jambo ambalo umelifanya. Kwa hiyo kumbe ukitenda mambo hayo katika jamii, kuna akiba ambayo unajiwekea. Huenda ima ni wewe ama ni watoto wako, jamii inaweza kaja baadaye kaja ikawasaidia. Kuwasaidia kivipi? Ina maana kwa kuangalia babake na fulani ameweza kuwatendea watoto wangu vitu fulani ambao vimekuwa baadaye ni msaada mkubwa sana katika jamii yao. Kwa hiyo kumbe jamani, jamii kama jamii inaweza ikasimama pale ambapo watu watafanya matendo ambayo yanahusiana na ubinadamu, na huo ndio utu. Kwa hiyo utu ukitawala katika jamii, ina maana umoja na mshikamano ndio mambo ambayo yanatakikana yatawale katika jamii. Na ndio maana hata mimi nikimwangalia ndugu yangu pale Bwana Kheri James, nafuatilia sana zile speech zake zote. Kitu ambacho anahamasisha watu, anahamasisha vijana, ni suala zima la kutenda mambo ambayo yanahusiana na ubinadamu. Anahamasisha watu wafanye ule ubinadamu katika jamii. Mashekhe na tukiwasikiliza kina Sheikh Shahid, fuatilia nani zake nyingi zote, anazungumza nini? Masala mazima ya utu. Lakini hata pia ukiangalia TV hii ambayo sasa hivi tunazungumza, fuatilia vipindi vyake vyote vinahamasisha juu ya suala zima la ubinadamu, kwa maana kwamba utu kama utu kitawala katika jamii, sababu utu na matendo makubwa sana. Utu unasimama badala ya nini? Ya huruma. Utu unasimama katika ukarimu, lakini pia utu unasimama katika ustaarabu wenye kubadilika, wenye kukubalika katika jamii nzima kwa ujumla. Kwa utu ukisimama katika jamii, basi jamii zote zitaweza kwenda vizuri.
Nilichokipata pia kusikiliza ni sehemu ya tafsiri au ziada ya ufafanuzi wa hiki tunachokijadili. Je, kheri yaliyotajwa yameakisi au ni mwalimu tu pengine hisia kumwona mwenyekiti wa umoja wa vijana CCM? Ulikuwa utakuja, lakini nieleze ulipo unaweza kukawa na mchango katika ule uthamani unachokifanya.
Ya, unajua kimsingi tunapozungumzia habari ya utu tunazungumzia habari ya usawa, habari ya haki, habari ya huruma, habari ya heshima. Kama utavunja heshima ya mtu umevunja utu wake. Ili mtu awe kamili lazima aheshimike. Na ndio maana katika utaratibu wetu wa kuhukumu watu hatumhukumu mtu mpaka tumsikilize. Tunaamini mtu utu wake ni kusikilizwa kwanza, ili kuwaje? Ni kweli yanayosemwa? Je, yanathibitika haya? Lazima, kwa sababu mwisho wa siku tunailinda ile heshima ya utu wake. Na ndio maana saa nyingine hata kwenye masuala ya uongozi, masuala ya sanaa, masuala ya habari, masuala ya nini, sisi hata katika dini watu tunaepushwa sana na dhana, kwa sababu dhana ina damage utu wa mtu. Sasa bwana yule atakuwa mtu wa magendo yule, magendo hivi. Sasa ndio nyinyi mtaona ni jambo la kawaida, lakini hatotafsirika tena kama mtu muungwana. Akishapigwa ile chata ya magendo, utu wake unakwenda. Kuna watu walikuwa wanamsikiliza hawatomsikiliza tena. Kuna watu walikuwa wanamheshimu hawatomheshimu tena. Kuna watu walikuwa wakimhurumia hawamhurumii tena. Kwa hiyo haki zake za utu zimeondoka kwa dhana iliyopewa jukwaa. Ili kuondoa haya yote sasa, lazima tusimamie utu, mtu huyo asikilizwe, heshima yake ilindwe. Hata kama ni tuhuma ama allegations zimeletwa, lazima tuzitengenezee namna ambayo tutazisikiliza bila kuvunja heshima yake. Maana si kila anayetuhumiwa anahusika na tuhuma yake. Msipokuwa makini katika namna ya kuenenda na tuhuma, mnaweza mkavunja heshima ya mtu ambaye hahusiki na tuhuma. Sasa fulani bwana fulani mwizi. Sasa ikishatajwa wizi wake, itafutwa namna ya kujua ni mwizi ama si mwizi bila kudamage heshima yake. So mwisho wa siku mtabaini si mwizi, na nyinyi mlishatangaza ni mwizi. Waliomheshimu mmewaondoa, waliomhurumia mmewaondoa, haki yake kama binadamu ya kusikilizwa mlimnyang'anya, mmevunja utu wake.
Kwa hiyo mimi nisisitize tu kwamba katika swala zima la utu, hata ukija kwenye swala la uongozi, kiongozi mzuri ni yule ambaye anatambua thamani ya utu wa watu wanaowaongoza. Kwamba unajiuliza kwamba mimi ni binadamu, nastahili kitu kilicho bora. Je, haya maji wanayokunywa wenzangu ni sawa kwao? Mimi ni binadamu, nastahili kitu bora. Hivi mtu akikosa huduma ya afya, anapopata matatizo ya kiafya, mtu huyu msaada wake utakuwa wapi? Kuyafikiria haya yote na kuyachukulia hatua ndiyo utu. Kuhakikisha watu wetu wanapata huduma za afya, wanapata huduma za maji, wanapata huduma za elimu, kwa sababu hizi huduma ndizo zinajenga utu wao kuwa utu uliokamilika.
Bila shaka Kasimu naye ametunga sheria muda mrefu, nahitaji nisikie, je, ina faida ipi kwa mtazamaji wangu? Upi uzoefu wako kulingana na namna ambavyo unasema ubinadamu kuchukuliana na ziada ya hapo, unatazama vipi kulingana na uzoefu ulionao hasa ndani na nje ya Tanzania?
Nishukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hichi tulichokuwa tuna discuss toka alivyoanza shekhe, lakini mengi yameongelewa kuhusu utu na mimi sina budi ya kutia kidogo, lakini tukienda kwa mtazamo wa sisi tunavyochukulia utu katika dini na wenzetu wanavyochukulia utu katika mifumo yao ya maisha. Kwa mfano, mimi nimebahatika kutoka nje ya nchi na nafikiri umri wangu mwingi nimetumia kukaa kule. Nimeona vitu ambavyo nilivyotoka huku Tanzania kwa kweli nilikuwa siviamini jinsi vinavyokuwa. Suala la kuangalia mzazi na mtoto, utu ambao mzazi anatakiwa amfanyie mtoto na mtoto akumfanyia mzazi wake, ni suala gumu sana la wenzetu wa nchi za magharibi. Ugumu unakuja ya kwamba mzazi anapokusomesha anakuwa yeye amemaliza jukumu lake la kukusomesha wewe. Kinachofuata sasa, wewe hutakiwi kulipa fadhila kwa mzazi. Mtoto akifikisha miaka 18 nchi za wenzetu anatakiwa atoke kwenye nyumba. Kama ni mzazi kumwambia au bila kumwambia, hata kama ana miaka 17 atamwambia baba, mimi I'm moving out, nimeshapata nyumba, nataka kuishi maisha ya peke yangu. Sasa tunakuja kuangalia huyu kijana ambaye ame move out anamsaidia vipi mzazi wake. Mzazi kaishaonyesha utu na majukumu ambayo alikuwa anatakiwa ayafanye, kwa sababu mzazi ni lazima ufanye vile ambavyo vinatakiwa kufanywa na wazazi wote kuhusu malezi ya mtoto. Lakini fadhila kwa wenzetu, wao hawarudishi fadhila kama sisi tunavyorudisha fadhila, kwa kuogopa mambo, kwa sababu ya dini na kwa kuwatendea wema wazazi wawili. Wenzetu weupe ikishafikia ameondoka, atakuja kuonana na mzazi wake labda kwa mwaka mara moja. Christmas to Christmas, mnakuja mnakutana familia, mna discuss yaliyokuwepo, kila mtu amemaliza. Mimi nilikuwa naishi building moja na mama mkwe wangu. Mama anakaa floor ya kwanza, sisi tunakaa floor ya 6. Kwa hiyo nilipopata mtoto, mama alimuona mtoto mara moja, yani mjukuu wake. Lakini nikimuuliza mwenzangu, bwana vipi tukaenda tukamwachie mama kule chini mtoto, anasema ana majukumu gani na mtoto wetu? Mtoto wetu ni mimi na wewe. Yeye akihitaji kumuona mtoto, apande aliveta aje juu, akae dakika moja amuone, acheze naye, lakini hana jukumu la kukaa na mtoto. Hebu angalia hivi vitu ambavyo wenzetu wanakuwa tofauti kwa chochote kile. Mimi nilitaka kutuma pesa kwa wazazi wangu huku Afrika. Kwa hiyo ikabidi nimuingize mwenzangu, nimwambie bana, hapa kwenye hii dola 200 nataka nimtumie mama hii hela. Akasema what? Yaani familia yangu mimi na wewe na mtoto, alafu tena na wazazi wako kule. Ah, hichi kitu inabidi hakiwezekani, tutagombana kwa hilo. Kwa hiyo inabidi vitu vingine unafanya kwa siri. Kwa hiyo kiufupi, utu wenzetu wanavyouchukulia kuwa mzazi umemaliza shughuli yako na yeye anaendelea na maisha na familia yake, anamaliza maisha yake. Ukiendelea kuwa unamfuatilia mwanao unatake akusaidie, atakuja akuchukue akupeleke jumba la kulelea wazazi. Atakuwa anakuletea chocolate kwa mwaka mara moja, anakuona, anaongea na wewe, anamaliza.
Na bila shaka kila mmoja anayo nafasi ya kuzungumza, kwa sababu kauli mbiu inaakisi kwamba ni waza sema sikika, na kupitia mtazamo huru ndio jukwaa tosha. Ili tuiweke mambo sawa, na pengine tutakaporejea kwa sehemu ya pili tuwatazame zile faida na hasara za utu.
Sheikh Saidi, tupitishe utu una udini?
Naam, nashukuru kwa swali zuri sana hili. Utu hauna udini. Na nikisema maneno haya naweza nikakoti maeneo mengi sana ndani ya Qur'ani, ndani ya maisha ya Mtume swalla salam, ambaye kwetu sisi ndio kiongozi wetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunajifunza kutoka kwake, ambaye ndio mfasiri mkuu wa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda tu nitoe baadhi ya mifano ambayo inathibitisha kwamba kweli utu hauna udini. Maanake tunazungumza ubinadamu. Kwanza, swala la utu ni moja katika misingi ya Uislamu. Maanake Uislamu unalingania katika utu, katika ubinadamu. Na si swala tu pengine liko ni maandiko tu yanasomwa tukayaacha kama maandiko, hapana. Ni jambo ambalo linatakiwa liwe katika uhalisia na utendaji wa maisha yetu. Kwa mfano katika sura ya 4 aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni Mola wenu ambaye amekuumbeni katika nafsi moja. Yani tumetokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, sote wanadamu. Kwa hiyo huu ni msingi, au Allah anatuita kwa misingi ya utu, asili yetu, jinsi yetu, sisi ni wanadamu wote. Lakini mifano ni mingi, ila kipindi hakitoruhusu kuileta yote, isipokuwa tu nitoe katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hija ya mwisho ya Mtume ya kuaga, anauacha umma, anaiacha dunia, anawapa nasaha muhimu za msingi. Wakati anahutubia umati ule uliokuwa umehudhuria katika hija ile ya kuaga, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia katika maneno, alisema enyi watu, inna rabbakum wahid, hakika Mola wenu ni mmoja. Mola wenu ni mmoja, wa inna abakum wahid, na baba yenu ni mmoja ambaye ni Nabii Adam. Sasa hii ni asili, lakini utu hauna ukabila, hauna udini katika maisha halisia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ninayo mifano mingi, lakini kama utaniruhusu niseme miwili tu
Kwa nafasi yako.
kwa nafasi yake. Sasa katika maisha ya Mtume yamepita matukio mengi. Kuna tukio moja, alikuja bwana mmoja akafanya, na hii ni utu katika mazingira ya kukosea, kama alivyosema Brother Khairi hapa kwamba mtu hata kama amekosea, lakini pia utu wake uchungwe. Tunasoma katika historia, alikuja bedui mmoja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina, akaingia msikitini akakojoa msikitini. Kitendo hiki kwa hakika kinaudhi, ni jambo ambalo ni ukosefu wa adabu, lazima mtu aadabishwe. Lakini hata katika kumwadabisha utu unatakiwa. Maswahaba wakanyanyuka kutaka kumvamia Mtume, akasema la tuzrimuhu, mwacheni amalize haja yake. Kwanza hapa pia nafikiri daktari anaweza akatuambia ni athari gani anazipata mtu anakidhi haja alafu ukamkatisha. Bila shaka yani kiafya atadhurika. Sasa angalia Mtume alivyokuwa anaona mbali, akamwambia mwacheni. Yule bwana akakojoa akamaliza, alafu Mtume akamwita. Akamwambia unajua hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, huu ni msikiti, haukujengwa kwa mambo kama haya, sio sema kukidhi haja. Akamuelekeza kwa maneno yaliyokuwa mazuri, yule bwana akawa ameelewa. Kwa jinsi alivyoelewa na alivyofurahi, akamwombea dua Mtume, alafu akamwambia Rabbi, hao wengine usiwasamehe, nisamehe mimi na Muhammad, hao wengine hapana. Mtume akacheka, akamwambia rehma za Allah ni pana, huwezi kudhibiti. Lakini mfano mwingine kwa haraka haraka ni swala, yani utu umekwenda katika Uislamu. Ndio maana nikasema utu ni msingi katika misingi ya Uislamu, umekwenda mpaka umevuka mipaka ya watu mpaka kwa wanyama. Yani utu Mtume anatufundisha mpaka kwa wanyama. Mfano upi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia katika swala la wanyama, anatufundisha katika swala la kuchinja. Mfano mtu anakwenda kuchinja, kuna wanyama tumehalalishiwa kuwachinja, lakini Mwenyezi Mungu Mtume anasema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mola wenu ameamrisha, ameweka kufanya uzuri, wema, utu katika kila kitu. Mkichinja chinjeni vizuri, mmoja wenu anoe vizuri kichwa kinini kisu chake, akistareshe kichinjwa chake. Na katika adabu usimchinje mnyama mbele ya wanyama wenzie wanaona, sio utu, kwa sababu wale unawatisha, unawaingizia hofu. Mifano iko mingi, lakini hii miwili, kama utanipa fursa nyingine naweza nikazungumza mingi, kwa sababu huu ndio msingi wa dini.
Huu ndio msingi wa dini na ndio nukta ambayo tunatua nayo katika kuelekea mapumziko mafupi. Punde nitarejea katika mtazamo huru siku ya leo. Mimi ni Hilal Madeni.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu Ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu,
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi izza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi izza yetu. Vijana walowema walona heshima, walobeba himma kuinua umma. Vijana walowema walona heshima, walobeba himma kuinua umma.
kusoma wajitahidi.
Elimika na Mahaasin TV.
فيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Marhaba mtazamaji Mahaasin TV, ni sehemu ya pili. Tumerejea tena katika kipindi cha Mtazamo Huru. Siku ya leo tunaangazia mada yenye anwani, je, utu ni akiba? Na wajumbe hapa wanajitosheleza vyema kuhakikisha kwamba wanaeleza yale ambayo wana uzoefu nayo, nami sitakiwi kuongeza, bali kuwatoa fursa kama nafasi yangu inavyoniruhusu. Daktari Amiri Batenga, kabla ya kujielekeza pumziko fupi, ulikuwa una ziada pengine katika kile ambacho amekiainisha shekhe wetu hapo, akiwa ni daktari wa roho pia. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nilitaka nizungumze jambo moja. Kuna swali ambalo umeuliza shekhe kwamba je, utu una dini, yani una udini, kwamba pengine ni Uislamu au nini. Shekhe kajibu vizuri sana.
Naam.
Lakini mimi nilikuwa na ziada ya hapo kwamba haya maisha tunayoishi Mwenyezi Mungu ameyawekea kanuni. Yani, na kila jambo linaendeshwa kwa kanuni. Sasa bahati mbaya kanuni nyingi tunazozijua kama sisi, wasomi wengi sisi tunajua zile kanuni za kisayansi, tunaita ni rocket science, gravity, sijui attraction na vitu kama hivyo, kwamba ukirusha kitu juu kitarudi chini. Hii ni kanuni of course, ni law. Lakini kuna kanuni ambazo zinaendesha maisha ya kijamii, zipo social laws, sawa. Sasa hizi kanuni mara nyingi huwa zinafanya kazi across, haijalishi ni mtu ni dini gani, as long as ni mwanadamu, ni mtu, zile kanuni ambazo Allah kaziweka zinafanya kazi pale. Lakini kuna kanuni ambazo pia zinavuka kwa binadamu, zinakwenda moja kwa moja mpaka kwa wanyama. Sasa ukiangalia maelezo ya Sheikh na mifano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuwa akifanya, na ukiangalia huu utu tunaozungumza, unaona kwamba utu pia nao unaingia katika kanuni ya maumbile. Utu unaingia katika kanuni ya maumbile, na kanuni ya maumbile hii ya utu inaingia kwa binadamu, lakini pia inaingia na kwa wanyama. Sheikh anaweza akatusaidia zaidi, lakini kuna hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza kwamba jubilatul qulub hubba la man ahsana ilaiha, kwamba nyoyo zimeumbwa. Sasa haijalishi ni moyo wa nani, hapa haijasemwa ni moyo wa nani, kwamba nyoyo zimeumbwa kupenda wale wanaozitendea mambo mema. Nyoyo ndio maumbile ya moyo, awe mwanadamu awe mnyama, kiumbe yoyote mwenye moyo anapenda kufanyiwa mazuri. Yule anayemfanyia mema anampenda, hata kama ni mnyama. Leo kuna watu wanafuga mbwa, wanafuga paka, wanafuga. Ukimfanyia wema yule mnyama atakupenda tu, ambao ndo utu wenyewe tunaozungumza. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe utu ni kanuni ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka, inafanya kazi kote, iwe kwa mwanadamu iwe kwa mnyama. Na pengine tukiangalia sasa kwa nini Mwenyezi Mungu kaweka kanuni hii, ni kwamba faida zake ni kubwa, na hii inatupeleka pia katika ile katika sehemu ya mada yetu kwamba ni akiba, yani huu utu ni akiba. Kama Mwenyezi Mungu kaiweka kama kanuni, obviously itakuwa ina umuhimu mkubwa sana na ina maana sana kwenye maisha haya tunayoishi ya duniani, lakini pia na huko tunakokwenda akhera nako ina nafasi yake. Ukiangalia leo viongozi wengi wale ambao wameongoza watu, wamewatawala wameongoza watu katika maisha yao, lakini wameacha athari kubwa kwenye maisha ya wale watu. Wale utaona kwamba ukisoma historia zao wote, angalia mitume, lakini angalia hata wanadamu hao waliopita, viongozi mbalimbali wakubwa. Angalia sifa kubwa wanayosifika nayo ni ule utu ambao walikuwa wakiufanya. Athari kubwa na kumbukumbu kubwa ambayo wameacha huku walikotoka ni ule utu ambao wameufanya. Kwa hiyo tunajifunza nini? Kwamba kumbe hii kanuni Mwenyezi Mungu kaiweka kwamba kumbe hata wewe ukitaka kuwatawala watu, kutawala nyoyo za watu, sawa, fanyia wema, wafanyie utu tu. Leo mimi nakuhakikishia, ukiamua kuwafanyia utu vijana, kina mama, wazee, Utaacha athari kubwa sana na watu watakuwa wanakukumbuka kwa hilo tu. Mimi na mifano mingi. Kwa mfano, mimi nimefanya kazi sehemu tofauti, hospitali. Nakumbuka kazi yangu ya kwanza mimi nimeanzia Kilwa kule, nimemaliza chuo nikapelekwa Kilwa. Nimeenda pale nilikuwa daktari peke yangu mwenye degree. Lakini mpaka leo hii kuna watu wananipigia simu, wananitumia message kwa sababu ya huduma niliyowapa kipindi kile, na wala sikuomba hata senti. Mtu anakuja, hauko zamu, mtu kashakuzoea, wewe ndo daktari uliopo, anakupigia simu au anakuja kukugongea kuamsha, unaamka, unamsikiliza, unamsaidia. Huyo mtu kumbukumbu inayobaki kichwani mwake ni ya ajabu kabisa, sijai kuona. Mpaka leo nakwambia zaidi ya miaka 10 na ngapi mimi nimetoka kule, lakini inaweza nikakaa wiki mbili napokea simu, nyingine huna hata namba, lakini ukiongea naye anakwambia mimi fulani mwanangu alikuja sijui kazidiwa ukafanya hivi. Kwa hiyo unaona kwamba athari na kumbukumbu ambayo inabaki kwa mtu baada ya miaka mingi ni ule utu uliomfanyia. Ukimpa pesa angekuja yule umtibu alafu ukamdai hela. Wako wengi ambao nimewatibu kwa kulipia hela na hata leo hamna mtu ananitumia message au kunipigia simu. Lakini wale ambao uliwafanyia huduma katika mazingira ambayo walikuwa wametingwa na hukuomba chochote, hawakulipia ile huduma, ile kumbukumbu inabaki kuwa kubwa sana. Na kwa dalili hizi pia, hii ndio faida ambayo mimi naiona kubwa na ndio akiba kubwa, kwa sababu hakuna akiba kubwa kama akiba ya kuwa na watu. Kwamba leo mimi nikienda Kilwa nitakaribishwa, kila familia ambayo nitaenda pale watanikaribisha kwa sababu ya utu ambao nimefanya wakati naishi nao. Umeona? Lakini naamini kwa dalili hizi, manake akiba hii haiwezi kuishia hapa. Yaani akiba hii itaweza kuendelea hata nikiondoka kesho. Hawa watu watakuja kuwa ni mashahidi wa kutoa ushuhuda kwamba huyu bwana alitufanyia wema huu na huu na huu na hatukumlipa hata senti. Kwa hiyo inaturudisha pale kwamba kweli utu ni akiba, na ni akiba katika maisha haya tunayoishi, lakini ni akiba pia maisha ya kesho barzakh.
Daktari, umezungumza vizuri, lakini kwako Kheri, inawezekana mazingira yakaathiri utu wako. Mfano, wewe ni kiongozi wa vijana, lakini mtu akatokea kunasibisha kile unachokitumikia kwa nafasi yako ya uongozi, akakuchukia wewe na mazuri yako, unakuwa umekosa kitu gani?
Kimsingi neno akiba, akiba ni chochote ambacho kinatufaa tukiwa hatuna, tumefulia, tumepigika, hatuna chochote kabisa. Kwa hiyo msingi wa akiba ni jambo ambalo linakufaa ukiwa huna chochote.
Naam.
Sasa unasema do, kwenye kabati kuna viazi viwili tulivitunza. Hapo baada ya kujua kwamba hakuna pesa ya kununua, hakuna shamba la kuvuna, hakuna mtu wa kutusaidia, sasa tunasema hapa ni haja ya kutafuta michembe iliyowekwa juu ya dari ije itufae sasa baada ya kuwa chakula hakuna tena. Kwa hiyo niliona nianzie hapo. Lakini jambo la pili, sisi tulio kwenye uongozi tunazo changamoto nyingi sana. Tuna changamoto ya watu kututafsiri kulingana na vyombo tunavyoviongoza na watu tunaoongoza. Lakini pia tuna kasumba moja ya kurithi kila zuri na baya la chombo unachokiongoza. Kwa mfano wewe ukiwa ni mwenyekiti wa wacheza zumna ama wacheza keramu, kwa hata zile dhambi zote za wacheza keramu wa zamani unazibeba wewe. Sasa huo mchezo huo matapeli hawa. Lakini nyinyi mnaocheza sasa hamjawahi kumtapeli mtu. Hamjawahi kumwibia mtu. Lakini kwa sababu wacheza keramu na zumna wa zamani walikuwa wakiwaibia watu, nyinyi wote na wewe mwenyekiti wa wacheza keramu na wacheza zumna wote mnaonekana wezi. Muendelea vizuri eh? Lakini kufanya hivyo ni kuwanyima haki, ni kukosa utu kwa wale ambao tunawatuhumu kwa hayo. Kama ndiyo wao kama wanadamu wana haki ya kujihusisha na mambo mbalimbali, lakini wana haki ya kutohusishwa na yale ambayo hawakufanya. Viongozi wengi wanabebeshwa dhambi ambazo hawakufanya. Wanabebeshwa dhambi kwa historia. Wanabebeshwa dhambi kwa mahusiano ya watu waliowazunguka. Wanabebeshwa dhambi kwa kudhaniwa. Lakini asilimia kubwa ya viongozi hawabebeshwi yale wanayoyafanya, wanabebeshwa yale ambayo ni circumstantial, historical, ndio wanaobebeshwa. Lakini ujumbe wangu mimi kwa sisi ambao tumepata nafasi ya kuwa viongozi kwenye taasisi, asasi na vyombo mbalimbali, kwamba utu wetu kwa watu unabainika kwenye kauli zetu na matendo yetu. Wewe ni askari, amekuja mtu ametuhumiwa, ameletwa polisi, amekamatwa. Dhamana ni haki ya mtuhumiwa. Mwekee utaratibu wake aone haki yake ya kupata ile dhamana atoke. Kwa sababu huyu umemkamata sokoni, ana mke, ana watoto, ana wajomba, ana mashangazi, ana biashara, ana kazi. Umemkamata akiwa barabarani. Kule alikotoka asubuhi alikoacha mke na mtoto, hamna anayejua kama mtu huyu yuko polisi.
Ukimlaza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, unazua taharuki kwenye familia. Kwa hiyo ile haki ya kisheria ya mtu kupewa dhamana lazima uisimamie, ndio utu, kwamba huyu anatuhumiwa kwa uhalifu, lakini kwa mujibu wa sheria ana haki ya dhamana. Utu wangu kwake ni kuhakikisha anapata dhamana ili akasimamie haki zake za kisheria, ili atakapopelekwa mahakamani awe na nguvu za kutosha kusimama kujibu tuhuma zake. Lakini unapomnyima dhamana, umemnyima haki yake ya utu. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sisi tulio kwenye ngazi zetu za uongozi tunaletewa kesi na tuhuma za watu mbalimbali. Kabla hatujasema, hatujatamka juu ya watu wao, tujipe nafasi ya kujua ukweli wa mambo. Kiongozi ukiibuka na tuhuma, ukiibuka na kashfa, ukaisema mbele za watu juu ya mtu ambaye hujampa nafasi ya kumsikiliza, hujampa nafasi ya kuchunguza jambo lake, umemnyima haki yake ya utu. Anastahili heshima na umemnyang'anya heshima yake. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana. Lakini asilimia kubwa ya viongozi tumejawa na jeuri. Tumejawa na jeuri sana. Tunaamini kwa kuwa wewe ni kiongozi basi wewe uko juu ya kila kitu. Lakini kuna mwanafalsafa mmoja anasema kwamba, ngoja niyatafute ya maneno kwa dakika moja. Anasema, arrogance can take you high like feather, but it will one day take you down like a coconut. Jeuri itakupeleka juu kama manyoya, lakini ipo siku itakushusha chini kama nazi. Kwa si jeuri bwana, unapaa tu, nakupeleka tu. Si unyoya unapalishwa na upepo wote. Utafika popote unapotaka kwa jeuri yako. Lakini hiyo jeuri usiamini, ipo siku itakushusha chini kama nini? Kama nazi. Nazi ikishuka inashuka na kupasuka. Sasa nataka nisisitize tu kwamba na sisi viongozi tunalo jukumu la msingi sana kulinda utu wa watu, kulinda heshima za watu, na tujivike hisia za watu. Mtu anakuja mezani kwako anakuambia nimedhulumiwa kiwanja changu, walionidhulumu ni matajiri, mimi nimedhulumiwa kwa sababu sina pesa. Vaa uhusika uone, ungekuwa wewe huna pesa na umedhulumiwa na matajiri, hali yako ingekuwaje? Hatua utakazozichukua, huo ndio utu. Wewe ni nesi, uko hospitalini, kaja mtu kaletwa na wasamaria wema, hana ndugu, hana jirani, hana nani. Analetwa hospitalini pale, anasema mimi siwezi kumpokea mpaka awe na pesa. Put yourself in his shoe. Wewe vaa viatu vyake. Ungekuwa wewe umeokotwa huko wapi, labda Igalagalilo huko au wapi, umeletwa kwenye hospitali, huna ndugu, huna mjomba, kisha watu wanakukataa kukupa huduma kwa sababu huna pesa, ungejisikiaje? Kwa hiyo nataka kusema ndugu zangu, utu ni akiba, na ni akiba kipindi ambacho tutakuwa hatuna kingine isipokuwa hicho. Kwa hiyo tufanye mambo yetu yote tukitambua kwamba haya mema tunawatendea watu, kauli njema tunazosema kwa watu, misaada tunayowapa watu, kila njia tunazozitumia katika kulinda utu wa watu, ipo siku utu huu na akiba hii itazungumza kwa niaba yetu. Hili ni jambo la msingi sana.
Ipo siku utazungumza. Mwalimu Abasi, utu pia uponza. Wapo hata katika kada kama yenu. Mfano inawezekana ni mwalimu akatamani kumsaidia mwenzake, kisha mwisho wa siku ikawa ni athari kwake, labda akatoa adhabu ambayo inaweza ikaenda juu zaidi. Hili unalitazamaje kwamba ni kweli pia huu utu uponza? Na wapi pengine anaweza kulingana na kada yako, wapi tunaweza tukarekebisha ili hata mwanafunzi azidi kutazamwa vyema? Karibu.
Naam. Ni kweli utu huponza, lakini pia utu una athari kubwa katika jamii. Unaweza ukaponza, lakini athari yake ni kubwa sana. Na amelenga sana ndugu nani bwana Hilali, amelenga sana katika kada yangu. Ni kweli sisi tunapata changamoto ambazo ni kubwa sana. Mfano, kuna mtu anaweza kaamua kumsaidia mwanafunzi ima kule shuleni, yeye lengo lake tu ni kumsaidia, lakini jamii ina namna nyingi inavyoangazia kitu nani vitu vile. Na tukumbuke na nukuu maneno ya profesa mmoja, yeye anakwambia we Tanzanian we love and we enjoy so much about rumors. Yaani ndio asili ya sisi wa Tanzania tulivyo. Huwa tunapenda sana ile maneno ya kusikia. Ni kweli mtu ameamua kumsaidia kwa jambo la kusaidia kulinda utu wa yule mtu. Kamsaidia nauli, bana sina nauli ya kuja shuleni kesho. Kampatia nauli shilingi ngapi? Shilingi 1000. Hii utatumia kwa muda hata siku mbili ama siku tatu. Lakini ile jamii ikamchora kabisa, ikasema huyu kama ima ni mwalimu tena kamsaidia ni mtoto wa kike, huenda kuna kitu ambacho nakihitajia pale. Kwa kuwa jamii imejengeka kwa namna hiyo, kuishi kwa rumors, jamii inaweza ikazingatia ikasema huyu anataka kitu fulani. Baadaye kwa muktadha unavyoenda, watu wakasema aha, huyu mtu alikuwa anataka kitu fulani.
Na kweli kaja kathibitika mtu yule ameenda katika kile kitu, jamii itasema unaona yale tuliyosema ndo yale yale. Ule utu wake unaweza kuelekea kufanya nini? Kumponza mtu yule. Lakini utu kama utu, kama nilivyosema, una athari kubwa.
Mwalimu Abbas, naam.
Kwa sababu gani? Kwa maana nyingine tena, anaweza kaja mtoto ni kweli ana shida kubwa sana, ukamsaidia, ima ni kitabu, kile kitabu akakisoma, kupitia usomaji wa kile kitabu, na pia ukamletea hata vitabu vingine vingi vikamsaidia katika masomo yake, anaweza kwambia unaona nafasi niliyokuwa nayo hii, ima ni ya udaktari, mimi namkumbuka fulani wakati fulani alinisaidia haya material, leo na mimi nakuja naisaidia jamii katika mapana yaliyokuwa mazuri.
Kwa dakika kama moja hivi, ni kweli utu lazima ukumbukwe, lakini pia ninyi kama walimu mna adhabu. Kwani adhabu ni lazima umuumize mwanafunzi au lazima akukumbuke kwamba kweli nilichapwa? Kwa mfano kama huo.
Na ndio maana kwa mimi kama mimi nisizungumzie walimu wengine, kumtandika mtoto inaweza ikajenga, lakini pia kumtandika mtoto inaweza isijenge. Kwa maana ipi? Huyu kila siku utamtandika anachelewa shule, kumbe hauwezi jua wewe kama mwalimu hauwezi jua kwa nini huyu mtu anafanya nini, anachelewa shule. Nakupa mfano mmoja mwingine tena, sababu kada yangu inaniruhusu niwe na mfano, maana katika kufundisha mifano ndio inafanya watu wengi waelewe.
Kwa muhtasari.
Kwa muhtasari, kuna mtoto mmoja, hii imetoka katika nchi za magharibi kule. Huyu mtoto alikuwa kila siku asubuhi anachelewa shuleni. Kila mwalimu akiingia darasani anamkuta yule mtoto kachelewa. Mwalimu akiingia anamtandika. Siku ya kwanza imeenda, akija anatandikwa. Mwalimu sasa akasema hapana, lazima nije nifuatilie kwa nini huyu mtu anachelewa kila siku. Kumbe katika kuzunguka kwake akaanza kumfuatilia yule mtoto. Kumbe yule mtoto kabla hajaja shuleni asubuhi lazima azunguke auze magazeti, anamsaidia mamake. Kwa pesa ikipatikana baadaye ndo anavaa nguo anakuja shuleni asubuhi, anaingia darasani. Mwalimu kuja kuzunguka, kuja kumwangalia, anasema aha, kumbe mpaka huyu anachelewa kuna sababu ambazo zinampelekea. Kwa hata katika kuadhibu lazima mtu fanye nini? Lazima uangalie. Kuna kosa lingine halihitaji mtu kuna nini kushika fimbo kumtandika, sababu huyu watoto wengi sasa hivi wanatengeneza kuwa sugu, fimbo imeshazoea. Ndio maana kimnani tu anaweka tu hivi mkono, tandika hata unaozijisikia na anaondoka zake. Lakini kingine tena kwa kumalizia hapo,
Walimu wako gym siku hizi.
kwa kumalizia tena kingine hapo, kuna siku mtu amepanda gari. Katika kupanda gari akapanda gari limejaa, dada limejaa. Lakini katika kunani pale kuangalia abiria wote wamekaa vizuri kwenye siti, kaingia mjamzito. Dereva akawa anahamasisha wengine, fanya nini? Pisheni, at least yule mama mjamzito afanye nini? Akae pale. Abiria wote hakuna anayekubali. Kabidi dereva mwenyewe anyanyuke pale kwenye siti yake, akamleta yule mjamzito akamwambia kaa hapo. Gari zima likaanza kupiga kelele. Ah, we nini, we nini? Ah. Baadaye mama mmoja kabidi anyanyuke, ampishe yule mjamzito afanye nini? Akae pale. Kwa kile kitu ambacho dereva amekifanya, dereva amefanya kitu ambacho ni nini? Ni utu. Ndio maana yule mama hata katika kwenda kwenda yake lazima atakuwa anamkumbuka sana yule dereva, sababu kitu ambacho amemfanyia ni kitu ambacho kimetengeneza athari kubwa sana katika jamii yake, lakini pia katika maisha yake.
Utamaduni unaweza ukakuathiri katika kutekeleza utu wako, labda katika masala ya malezi. Natamani mwanangu awe katika sura kama hii kwa sababu huu ndio utu. Je, unaweza ukawa na athari? Tupitishe kwa uzoefu.
Nashukuru kunipa nafasi nyingine tena. Kwa kweli ni kitu ambacho umekigusa sana, hasa wewe unataka mwanao afanye kitu fulani au awe mfano wa kitu fulani. Unajua wenzetu wanavolea watoto tofauti ni kubwa sana na sisi tunavolelewa na wazazi wetu au na sisi tunavolea watoto wetu. Ulaya mtoto hapigwi, Na ukijaribu kumpiga utakwenda jela na utanyang'anywa mtoto wa kwako mwenyewe. Unataka aishi vizuri, umemfanyia kila kitu, lakini serikali itakunyang'anya. Mfano ambao hai umenitokea mimi mwenyewe. Mwanangu aliaga, anakwenda na wenzake, nikamwambia saa 1 lazima umesharudi. Akasema sawa. Saa 1 ikapita, akarudi kama saa 2:30. Anaingia ndani, namwambia Mariam, mbona umekuja saa hizi? Sasa kwa sababu sitting room kama hapa, alafu kuna kingazi, ndo anakwenda chumbani kwake. Kwa hiyo alivyokuwa ananijibu ni sawa sawa kabisa vile kuwa baba sasa wewe nimechelewa nusu saa, akawa anapanda ngazi anakwenda juu. Mimi nikapata hasira, nikaenda nikampiga. Kwa hiyo baada ya kumpiga, kilichotokea pale, alivyokwenda shule, walimu ndo nakuja kwa huyu kwa bwana mkubwa hapo. Walimu wanahusika sana kuangalia watoto kwa sababu ni pati ya malezi ya watoto wako, wanapotoka nyumbani anakuwa mikononi mwake. Lakini kule inakuwa ni tofauti, udadisi unakuwa mkubwa zaidi. Wakaanza kumuuliza Mariam, nini kimekukuta? Akaficha, baadaye ikabidi aseme, bwana baba akanipiga. Mimi nipo kazini, kuja bosi wangu kaja kuniambia, bwana hebu unaitwa nje, lakini mimi naona wewe ubadilishe kabisa nguo kwa sababu naona gari za polisi ziko nje hapo. Nikawa nafikiria kosa gani nimefanya, lakini nilivyotoka yule bwana tu akaniambia, bwana wewe lete mikono, pigwa pingu, kaingia kwenye gari. Fika namkuta mwalimu, namkuta social advisor na Mariam. Bwana kuna 1 2 3, ndio nimefanya mimi ninamlea mtoto wangu kwa jinsi mimi nilivyolelewa na wazazi wangu. Ikawa tayari lile ni kosa. Sisi huko hatupigi watoto. Nikamwambia mimi Mwafrika, mimi napiga mtoto. Ikawa kesi. Kwa hiyo kesi ikatengenezwa na mwalimu kwa kupitia social advisor, tukaenda mpaka kwa prosecutor, lakini walifanya vitu vingi vya hujuma ambavyo ilitakiwa mimi nimkose yule mtoto, mpaka tukasimama mahakamani. Kwa hiyo wakati wanaanza kufanya hiyo tathmini na kuulizana maswali, walimjenga sana mtoto wa kike kuwa bana, mkatae huyu mzazi, sisi tutakupa nyumba na utaendelea na masomo na kila kitu. Mariam mwisho anaulizwa, unahitaji kurudi kwa babako? Kwa sababu ubishano ulikuwa mwingi mpaka mimi nikafikia stage ya kukasirika. Baada ya kukasirika nikapozwa, lakini akaulizwa mtoto wa kike, unahitaji kurudi kwa mzazi au uhudumiwe na serikali? Akasema mimi narudi kwa babangu. Hawa huku walikuwa wamepanga lile ambalo lilikuwa linatakiwa lifanyike na watu wengi wanafanyiwa, especially sisi wahamiaji, likawa limewaumiza sana. Kwa hiyo mimi nikamchukua mwanangu tukarudi nyumbani. Sasa narudi kwenye main point ya malezi. Watu ambao wana destroy kabisa malezi ya watoto ni wenzetu weupe. Utu wanao, lakini sio tukisimama kwenye dini wala maana ustadh pale shekhe ameshasema utu hauna dini, lakini wao hata hilo hawataki kuliangalia. Utu wao wa kufanyia jema watakufanyia, kwa kupenda wanyama watafanya, lakini kwenye mtoto wako wewe sasa, wao hawana utu na hilo. Watafanya juu chini wamwachanishe baba na mwanae, hata kama ni wawili, hata kama ni mmoja. Kwa hiyo ile custody ya watoto, endapo mnaachana wewe na mkeo, siku zote anapewa mwanamke. Sababu ya kupewa mwanamke, watakufanya kwenye nyumba uliokuwa unaishi utoke, makusudi wanafanya hiyo, wakupatie chumba kimoja, vyumba vyako vitatu huku vitabaki, itabidi mwanamke akae na watoto wake. Wewe kwenda kumuona mwanao itakuwa ni dhiki kubwa sana. Ukimchukua mwanao ukaja ukachelewa kumrudisha, limeshakuwa kosa lingine. Utawekwa mita 100 kule, wewe unasabaiana na mwanao. Haya, inawezekana vipi wewe ukae huku mwanao akae kule na mama yake mwanze kusabaiana? Unapewa dakika 5.
Kwa maana utamaduni una athari kubwa katika masuala ya kujenga utu.
Kubwa kabisa. Na sisi tunashukuru kwa sababu tumekaa kwenye sehemu sahihi kabisa kuhusu malezi, ila wenzetu utamaduni wa malezi wako kwenye uharibifu mkubwa kuliko kutengeneza.
Wanasema ni swali chokozi kidogo. Kwa faida ya mtazamaji, nchi za wenzetu wamepita katika nchi ipi?
Naam kabisa. Mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nimepita nafikiri nchi, mimi sikuenda Australia tu, yani hilo bara huko ndo sijaenda.
Bila shaka.
Katika upitaji wangu wa kutafuta maisha, nilivyotoka hapa nimekwenda Damascus, nikamkuta kakaangu Hilali anasoma pale, nikampita, nikaenda zangu Uturuki. Baada kutoka Uturuki nikaingia Ugiriki. Ugiriki nimekaa nikapata kazi ya meli.
Kwa hiyo hapo ndo mzunguko wangu ulipoanzia.
Ukaanza masafa kama baharia.
Ewa, sawa sawa kabisa.
Mtazamaji, niuliza makusudi kwa sababu anaenenda na kile ambacho anakizungumza, na kadhia hii pengine ilitokea kama sio Denmark basi ni mazingira kama hayo, sio?
Wakati nimeanza maisha sasa ya kawaida, nimeshaoa, nimepata familia, ndo incident ambayo imetokea kwa mtoto wangu mwenyewe wa kumzaa, wa kutaka mimi kuachanishwa na mwanangu.
Bila shaka tumepata taswira. Sheikh Shahidi, utu uponza kiasi kwamba huwa tunaambiwa bana, hata ukiwa na nafasi fulani katika jamii, hebu ieleze. Bana, mimi ni kiongozi kama alivyo Kheri, mimi ni mtangazaji kama alivyo Magege, naweza nikasaidia moja mbili tatu, watu ikafika bana, huyu bana anaringa, huyu ana hiki ana hiki. Utu wako ule wema wako ukakuponza. Ipi tofauti kati ya wema na riaa kwa mujibu wa sheria na kanuni?
Naam, pengine inaweza ikawa ni fursa yangu ya mwisho kusema, kwa hiyo nimalize kabisa. Nilipenda niongeze kidogo kuhusiana na akiba ya utu, pengine kwa faida ya mtazamaji.
Naam.
Katika Surati Al-Kahfi, sura ambayo tunaisoma kila siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu ametusimulia tukio la Nabii Musa alipokuwa anakwenda kujifunza kwa mmoja katika waja wema Al-Khidri. Nabii Musa alikutana na matukio ambayo kwa mujibu wa elimu aliyokuwa nayo kwake alikuwa ni mageni sana ya kushangaza, ni matukio sio ya utu kwa tafsiri ya Nabii Musa. Lakini mwisho alipewa masharti kwamba ukitaka kuyajua haya baadaye mpaka nitakapokuambia. Lakini aliposhindwa kuvumilia, ilibidi yule bwana ambia safari yetu inaishia hapa, akaanza kumpa tafsiri ya machache katika yale mengi ambayo angeweza kuyapata. Nikija kwenye utu ni akiba. Allah anasema katika matukio ambayo Musa alikutana nayo, walifika pahala wakakuta kuna ukuta unataka kuanguka. Ule ukuta yule bwana Al-Khidri akaamua kuujenga, lakini ni kijiji ambacho walipofika walikuwa wanahitajia kusaidiwa kama wageni, hawakupokelewa, hawakukirimiwa, hawakupewa chochote, lakini hawakutendewa haki, hawakutendewa utu. Lakini yule bwana mwalimu wa Nabii Musa yeye akafanya utu, akaokoa ule ukuta usianguke, akaujenga. Yule bwana akaulizwa, ungelitaka ungelichukua malipo? Akamwambia hivi wakati anampa tafsiri, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Hapo ukuta huu mimi nimeujenga kwa sababu chini yake pana akiba mzazi wao amewawekea watoto wake watakapokuwa waje kuukuta. Sasa wema au utu wa mzazi umekuja kuwafaa watoto baada ya karne kadhaa, yeye ameshaondoka. Kwa hiyo wema ni akiba, lakini wema ni akiba pia huponza huu wema. Pia tunaweza tukajifunza katika tukio la Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha mwanzo anaanza kuwalingania watu. Kama tunavyofahamu, mitume kazi zao wamepewa ni kutengeneza nyoyo za watu, watu wawe ni wanadamu wazuri, waishi vizuri, jamii ziwe nzuri, ndio kazi zao, kutengeneza roho. Alitoka Maka baada ya kuwa amepata dhiki, akafikiria labda pengine niende Taif. Taif ni mji uko mbali kidogo na Maka. Akaenda kule kwa ajili ya kuwalingania tu katika kheri watu wa Taif, lakini kilichofanyika, ule utu wake wakampokea kinyume. Watu wa Taif wakamkusanyia wenda wazimu na watu wa waovu waovu ni wa mjini, wakampiga Mtume sallallahu na kumfukuza wakimzomea. Sasa wema huponza. Yeye amekwenda kwa nia njema, lakini akakutana na kinyume na nia yake. Sasa ilipokuwa ana fursa sasa ya kulipiza, manake tunasoma kwamba walikuja malaika, alikuja Jibril akiwa na malaika aliyepewa jukumu la majabali na milima. Anamuuliza Mtume, mimi nimetumwa na Allah, nasikia kauli yako tu, ukisema kwamba watu wa Taif wa sasa tuwasage sage mara moja, tafanya. Mtume sallam alisema, nataraji migongoni mwa hawa watu watatoka watu wengine wazuri, hawa waache. Kwa hiyo wema wake ulimponza, lakini alipokuwa na nguvu na uwezo wa kulipiza hakulipiza, akaiacha kama ni akiba, na kweli watu wa Taif wakaja kuwa ni Waislamu wazuri.
Kuna pointi ambayo bado nitahitaji uchangie ziada hapo. Unanyongeza kabla ya kwenda kwa Kheri James. Unanyongeza bila shaka Mwalimu Abasi. Binafsi napenda kusikia. Karibu.
Wallahi shukran. Na mimi baada ya Sheikh hapo kwa ameongea
Ni swali au unachangia ziada?
nachangia, lakini pia hapo hapo huenda ikaenda swali kwa Sheikh pale.
Naam, kwa mukhtasari kidogo.
Ndio. Masheikh nadhani mara nyingi wekaribia time ya Ramadhani Nadhani ndio mwezi wa Ramadhani sasa hivi unaelekea. Huwa kuna harakati nyingi sana ambazo mashekhe wanazifanya kuhakikisha kwamba wanawasaidia watu. It means wana apply ule utu wao katika zile jamii. Kwa mfano, huwa wanahamasisha sana waumini misikitini kuchangia kwenda kuwalisha wafungwa, na hata saa nyingine wanathubutu kwenda kuwalipia fine wale wafungwa ambao wameshindwa hata katika kulipa nini, kulipa zile fine. Nadhani Sheikh yuko hapa anaweza akathibitisha hilo jambo hili.
Ni katika kuongeza kwamba wema au akiba sio kwamba inapotea hivi hivi, ni lazima kuna athari fulani inapatikana, hasa kama unavyoona wapo ambao wananufaika. Kheri, tukirejea katika upande wa uongozi, umefika hapo ulipo, lakini kuna mengi katika yale tunasema miba mingi umeivuka. Kwa kiasi gani inaweza ikawa ina nafasi ili kufikia sasa baadaye uje ufurahie yale matunda yake. Huu utu namaanisha kwamba kuna vurugu nyingi, kuna kasoro nyingi, kuna changamoto nyingi. Namna gani mtu anaweza akazivuka? Pengine asifike akaona bana Kheri ni mwenyekiti, Kheri ni fulani, lakini kuna adha, kuna madhira na dhiki kama hizo.
Ya, kimsingi kwanza katika uongozi, viongozi wengi huhukumiwa na watu ambao hawawajui. Yaani unajikuta mtu anamzungumzia mtu, asilimia kubwa wanaowazungumzia viongozi wanawazungumzia watu wasiowajua. Anamzungumzia mtu kwa sababu anamuona kwenye TV, anamzungumzia mtu kwa sababu anamsoma kwenye magazeti, lakini asilimia kubwa wanaotuzungumza hawatujui. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, katika safari ya uongozi lazima uweke dhamira ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na wale unaowatumikia. Basi, kwa sababu principally tunaambiwa he who pleases everybody pleases nobody. Ukitaka kumridhisha kila mtu hutomridhisha yoyote, kwa sababu asili ya wanadamu hawaridhiki. Pekee mwenye jukumu la kuwaridhisha wanadamu ni Mwenyezi Mungu, na yeye bado kuna watu wanamkufuru kila siku. Wakipewa kilo 2 wanalalamika, wanasema tulitakiwa tupate 3. Wakipata laki wanasema sisi tulitakiwa kupata laki 5. Umeelewa vizuri eh? Lakini jambo la tatu ambalo nataka niliseme kwa haraka ni kwamba katika harakati zozote, ziwe ni harakati za kitaaluma, harakati za kiuongozi, harakati za kiutumishi, mtu anapata malipo kulingana na namna alivyowekeza. The more you invest is the more you will harvest. Kwa hiyo haijalishi unapigwa miba mingapi, wewe wekeza. Kama ni katika dini wekeza, kama ni katika taaluma yako wekeza, kama ni katika kazi wekeza. Mwisho wa siku wewe ukifanikiwa utasema haya ni matunda ya uwekezaji wangu, na utakuwa na reference ya namna ulivyoanza tangu mwanzo. Lakini wale wasiokujua wataamini huko pale kwa bahati mbaya, umependelewa, kulikuwa na hivi na vile. Lakini daktari anakuambia, mimi katika utumishi huu mimi na miaka 20 sasa, na nilianza kama hivi, nilianza kama hivi, tabu zako zile na nini. Watu hawazijui tabu hizo, lakini wewe unazijua. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu vijana na umma kwamba tunalo jukumu la msingi la kuendelea kuwatendea watu wema. Na mimi niseme asilimia kubwa ya mafanikio yangu yanatokana na jukumu langu nililofanya katika kuwatendea wema watu wengine. Kuna wakati unafanikiwa unajiuliza, hata imekuwaje nikapata, hata imekuwaje nikafikiwa mimi, hata imekuwaje. Lakini ukirudi nyuma unasema, oh, yawezekana Mwenyezi Mungu ananilipa kulingana na mengi ambayo niliyafanya bila kutafuta ujira. Kuna watu uliwasaidia bila kutaka ujira, kuna watu uliwasemea bila kutafuta ujira, kuna mashughuli ulifanya, kuna connection ulizitengeneza na watu wakapata mafanikio makubwa. Mwenyezi Mungu anazo namna zake za kukulipa bila wewe kujua ni kwa namna gani. Kwa hiyo nataka niwaambie tu vijana wenzangu na umma kwamba tunalo jukumu la msingi la kumtendea wema yoyote bila kujali atakulipa nini ama atasema nini, kwa sababu mwenye kutunza ule mfuko wa akiba ya wema wako ni Mwenyezi Mungu na sio wale unaowatendea.
Mwenye kutunza mfuko wa wema au akiba yako ni Mwenyezi Mungu. Ni nukta muhimu ambayo kwangu nimeichukua kama sehemu ya ziada. Daktari Amiri Batenga, kwa nafasi yako ukiwa na muda mrefu pia katika afya ya jamii, mazingira kama hayo, ulitaja pia dalili za kukosa utu. Wakati tukielekea ukingoni, natamani nizijue ili mtazamaji wangu hapa ajifunze. Nikiwa na hii naelekea sasa kuwa na alama nyekundu ya kukosa utu. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli mwanzoni kabisa katika kwenye utangulizi nilizungumza kwa swala la kukosa utu kwamba ni katika magonjwa ya akili. Kwa maana sisi tunaamini kwamba Uislamu ni dini ya maumbile, ni fitra, sawa, na ni dini ya maumbile ambayo kila kiumbe kinatakiwa kiishi kwa mujibu wa mafundisho ya hayo dini. Lakini pia tukazungumza habari ya wema kwamba pia unakata cross, yani watu wote, viumbe, wanyama, watu na hali kadhalika. Ukija kwa maumbile ya mwanadamu, asili ya mwanadamu ni kufanya ule wema. Anataka afanyiwe wema, anapenda kufanyiwa wema, anampenda anamfanyia wema, lakini na yeye anatakiwa afanye wema, ndo Asili ya mwanadamu. Na tukija sisi kwa mfano katika upande wa magonjwa ya akili, unajua magonjwa ya akili yako tofauti kidogo na magonjwa haya ya malaria, magonjwa ya kawaida ya mwili wa kawaida. Kwa maana ukiwa na malaria, nitakupima vile vimelea, nitaangalia kwenye maabara nitaviona. Lakini kama una ugonjwa wa akili haupimiki kwenye maabara. Kwa kuna viwango vinaangaliwa. Kwa mfano, nitatoa mfano. Kuna hizi hisia. Sawa? Mtu wa kawaida akifurahishwa anacheka, akikasirishwa anakasirika. Lakini kule kucheka kuna viwango. Kwa hiyo sasa kwenye magonjwa ya akili tunaangalia zile trend, vile viwango. Kwa hiyo unaona huyu mtu anacheka, uchekaji wake ukoje? Wote tunacheka sawa, lakini huyu mwenzetu anacheka. Anacheka kupitiliza. Kwa hiyo anaweza akafika hapa akacheka. Kucheka ni hulka, lakini unaangalia amecheka kipi kimemchekesha, lakini pia akacheka kwa kiwango gani. Kuna mwingine anakuwa anasikitika, tunaita sonona, depression. Unaangalia kila mtu anasikitika, lakini kule kusikitika pia kuna kiwango. Unamwangalia kasikitika kwa kiwango gani, kapitiliza, lakini pia kasikitika kwa sababu maalum. Sasa unakuja pia katika matendo haya ya wema. Kila mtu anatakiwa afanye wema, ndio maumbile yalivyo. Ukikasirishwa ama ukifanyiwa ubaya, pia sisi kama Waislamu pia tunaruhusiwa ku revenge, lakini pia kuna kiwango. Sasa vile viwango vikishapitiliza, unajua kabisa huyu ni mgonjwa wa akili. Yaani haiwezekani mimi nimekukanyaga kwa bahati mbaya, ukachukua jiwe, tofali, ukanipiga kichwa, ukaniangusha chini. Huu ni kwanza ni unyama, maana yake tumesema kinyume chake ni unyama.
Kinyume chake ndio.
Lakini pili ni ugonjwa huu. Huyu mtu si wa kawaida, ni mgonjwa. Sawa. Haiwezekani mimi kwa mfano wewe ni bosi wangu, kila siku nawahi kazini, leo nimechelewa dakika 5, matusi utakayonishambulia inawezekana siku nzima ni matusi kwangu. Sawa. Huyu ni mgonjwa. Upo ugonjwa tunawaita ni sadist. Yaani yeye ni mtu anataka watu waumie tu. Yaani mtu akiumia yeye anafurahi. Kwa hiyo anawafanyia vituko, awaumize, awakere. Ni ugonjwa huu. Kwa hiyo hizi ni katika dalili ambazo zinaonyesha kabisa huyu mtu katoka katika ule ukawaida kaenda kwenye ugonjwa.
Bora ya jambo ni kati kwa kati, bila shaka.
Lakini ziada ndogo ni kwamba moja ya vitu vinavyopelekea tukakosa utu katika society yetu ni pamoja na ubinafsi, selfishness. Binafsi ukishika kasi sana, utu hauwezi kupatikana. Na ubinafsi ndio unakwenda sambamba na Kiswahili tunasema upekepeke, kujifikiria wewe na kutokuwafikiria wengine. Umimi unaua utu katika jamii. Lakini jambo lingine, hasadi, kuchukia tu neema za wenzako, wamefanikiwa, hupendi tu neema zao. Hii hata ukimkuta mtu mwenye neema anahitaji msaada, sasa bwana wewe, Mungu alishawapa, wewe mwache bwana. So nielewa vizuri eh? Hauamini kama tajiri anaweza kufiwa, huamini kama tajiri anaweza kaugua, huamini kama mwenye cheo anaweza kupata matatizo eh? Hasadi ile. Kwa hiyo nitaka niongeze hiyo. Lakini jambo la mwisho ambalo pia linachochea utu kuonekana ni watu kukosa maarifa kwamba hiki tunachokifanya ni kitu kibaya, hiki tunachotakiwa kukifanya ndicho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo maarifa na elimu je, utu inaondokana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia mambo haya katika kuimarisha utu katika jamii yetu.
Sheikh Shahid Mohamed Zain, miongoni mwa vitu alivyovizungumza daktari ni swala zima la kutabasamu au kuwa sehemu ya furaha ya wenzako, ambayo pia Kheri James ametupitisha.
Naam. Ndio.
Una neno lolote pengine kama sehemu ya hitimisho?
Kama sehemu ya hitimisho nina mawili, samahani. Hilo la tabasamu ni maelekezo ya dini. Mimi mara nyingi narudi pale kwa sababu ndio mwongozo. Yani jinsi lilivyokuwa muhimu sana hilo la kutabasamu pamoja na faida zake, mtu anaondoa stress kwenye mwili wake na nini, lakini Uislamu umelifanya kama ni sadaka. Hebu fikiria tu, kutabasamu tu ni sadaka. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa. Lakini katika swala zima pia niunge hapa kwa Brother Kheri katika kuto kuyapima mambo au tuseme ule ubinafsi. Leo hii tuna changamoto katika maisha ya ndoa, Bwana Hilali.
Ndani.
Katika swala zima la utu, utu ulipopotea ukijumlisha na ule ubinafsi umezaa tatizo, na hili tatizo limezungumzwa katika Uislamu. Utu ulipopotea ukazaa ubinafsi na kuto kuyahukumu mambo kiuhalisia. Leo tazama katika jamii, swala zima la malezi ya wanandoa katika maisha ya ndoa, tuna changamoto nyingi sana. Mimi nasema hivyo kwa sababu nakabiliana nazo, tunaulizwa, tunaletewa kesi mbalimbali. Unakuta kwa mfano, manake twende kwa uhalisia, mme anamtuhumu mkewe uzinifu, alafu anamuona hafai, anakuwa ni mkali, yani anafanya mambo ambayo sio sawa, sio utu, yani anakosa utu kwa mkewe. Lakini wakati huo huo atazami yeye huku nyuma historia yake ikoje.
Hatazami yeye anavyotoka, lakini likifanywa na mkewe ni tatizo. Hatuhamasishi kwamba akifanya na ufanye, na kusudia kwamba kabla haujachukua tu unakwenda kuchukua, lakini pia watu wenyewe yapite mazingira yale ya utu, lakini pia inawezekana kwamba ikawa ni malipo ya yale uliyoyafanya, kwa sababu katika mafundisho tunaambiwa zinaa ni deni. Ukikopa basi ujue litalipwa tu kwa yoyote katika wanafamilia. Kwa hiyo nimependa nimalizie na jambo kama hili.
Bila shaka wajumbe bado tunahitaji tumwache mtazamaji akiwa ni sehemu ya wale watakaosema bana, hili kwa waliolisema nimejifunza. Viongozi wamezungumzwa, lakini pia wanafamilia wamepigiwa mfano, na kama haitoshi masala ya kiafya na yenyewe hatujayaacha, huku Sheikh Shahid Muhammad Zaid miongoni mwa wanasheria katika dini tukufu ya Uislamu naye akitupitisha kwa namna gani Uislamu umefafanua jambo hili zima la utu. Kwangu sinalo la ziada, bali kuendelea kushukuru wewe mtazamaji Mahaasin TV ambaye umechagua kituo chako bora cha Mahaasin kuwa sehemu ya kuelimika na kuhabarika katika vipindi ikiwemo pia mtazamo huru. Wanajopo la Mahaasin waliokamilisha kipindi hiki ni wengi, lakini kwa niaba ya wote nimshukuru mpiga picha na mhariri wa kipindi hiki Brother Othman Abdul Karim Othman. Mimi ni Hilal Mageni, mtayarishaji na mtangazaji wako. Mpaka wasaa mwingine apendapo Maulana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuliyonayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu,
Ahsante.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi izza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi izza yetu. Vijana walowema walona heshima, walobeba himma kuinua umma. Vijana walowema walona heshima, walobeba himma kuinua umma.
kusoma wajitahidi,
Kuelewa ibada
imani ya tauhidi.
ndiyo yao akida, na kusali masjidi kwao ni kawaida.
Shiriki nasi kwa kutoa maoni kupitia nambari 0621 64 13 19 au kwa barua pepe mahasintv maoni18@gmail.com.